Sana. Basi nilikuwa na tatizo la uvimbe hapa kiunoni kwangu. Yaani kila baada ya siku tatu ilikuwa kinatokaga usaha mwingi sana, alafu ule usaha umechanganyika kama vile unga, udongo na masinzi. Kuanzia mwaka huo. Ni siri yangu tu, siwezagi kumwambiaga mtu. Basi siku zote ninazokaaga nafikiriaga kwamba labda sijui nitakujaga kujengaga kansa, sijui itakuaga kitu gani. Wala hata nikikibinya kiasi gani hakitoagi damu, natoaga tu hivyo vitu alafu kinatulia. Lakini siku nimekujaga hapa madhabahuni, nikaja siku ya kwanza, nikaja nikarudiki siku ya pili, nikawa nimesahau kukifuatilia kile kitu. Nikakaa hivyo, wiki iliyopita nikakumbuka, ilikuwa usiku saa 4. Basi nikanyanyuka pale nikaanza kukitafuta kile kitu, nikawa sikioni tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuamini, asubuhi palivyokucha nikaenda bafuni. Kwa sababu siku zote nimezoea kukamulia bafuni, kwa sababu ukishakamua ukikaa hivi unakuta kweli mpaka nzi wanakufuata. Basi nikaenda bafuni. Kufika kule nikajaribu kukitafuta nikawa sikioni. Nikiangalia naona tu nani sehemu ile ya kisu ya operation mahali nimefanyia operation wakati najifungua mtoto wangu mdogo ninaye kujaga naye hapa. Nikajiuliza kile kitu kitakuwa kimeenda wapi? Basi nikamshukuru Mungu kweli, tangia siku hiyo nikasema mimi ni mtoto wa ustazi, lakini sitafunga tena kilemba kwa ajili ya Uislamu. Natangazia ulimwengu kwamba mimi sio Muislamu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu imenikomboa.
Ngoja ngoja kwanza jamani. Muona habari ya Yesu na kina nani? Na kina Martha. Si sawa eh? Na kina Mariam. Sema Mariam. Ehe.
Kweli madhabahu imenikomboa. Ni mambo mengi sana ambayo siwezi kueleza yote, lakini siku ya Jumapili kesho kutwa nitatoa sadaka zangu za nadhiri pamoja na eneo la elimu kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo sasa unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri kabisa mchungaji.
Tunaweza ukaenda na mama mmoja akaangalia.
Niko tayari kabisa mchungaji.
Uko tayari kabisa. Haya.
Amina.
Hebu naomba nani aende? Aende mama Machame na mama Shirima. Si watatuletea jibu. Nenda. Aende na dokta, ndio. Dokta nenda, maana wao ndio wanajua. Nesi nenda. Si ndio utafahamu nini kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza Yesu. Rudia tena. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu. Repeat again. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, oh, mambo makubwa, unaweza Yesu. Rudia tena. Unaweza kufanya, ama unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu. Tamu eh? Kama Mungu anatendea watu namna hii, kitu gani ambacho kinakupa wasiwasi? Ndio, hii huduma ni ya utendaji. Kuna mtu mmoja, samahani Edward, aliniuliza hii huduma yako inakuwaje? Nikamwambia hii huduma ni kama vile unavyosema afisa mtendaji wa kata. Afisa mtendaji wa nini? Maana inanyookea tatizo. Ndio kazi yake. Ukiulizwa hivi huduma ya Mispa maana yake nini, waambie inanyookea tatizo. Kwa Kiswahili kingine, Yesu yupo, alafu na afisa mtendaji aliyoteuliwa na Yesu yuko Mispa ambaye ni furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akasema, akashuka mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano yaliyotoka Uyahudi na pwani na Tiro, wakaja kumsikiliza, wakaponywa magonjwa yao na wao wakawekwa huru. Bwana asifiwe. Ni kweli mama, mpaka amekuwa mwanajeshi. Nigeukie basi dada yangu. Ni sawa kabisa. Unajua, ngoja nikwambie, kote ulikuwa unazunguka ni sawa kabisa, lakini wakati ulizaliwa ulikuwa una mwaka mmoja, Bwana alijua utaponea Mispa. Umekutaje daktari? Daktari tueleze, umekutaje?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimeona kweli alikuwa na kovu la kisu alichofanyiwa operation, lakini huwezi kujua kama kulikuwa na kidonda chochote katika hilo kovu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Asante. Ukiwa umesimama hivyo mama, nakumbuka kuna mama mmoja siku hizi hajagi, alishuhudia kwenye CD yangu, yupo, alikuwa na uvimbe na Liberia, alikuwa na uvimbe fulani hivi ambapo ulikuwa ufungi, anateseka. Nikawagusa na mafuta, alafu nikatamka nikasema shwari kuu, alafu nikasema nendeni mkajicheki. Wakaenda huku na wamama wakafuata, kila mtu akaja akasema amepona. Na kile kidada anamuitaga mwalimu cha kwa pole, naye akasema kulikuwa kuna uvimbe hapa na mimi nimefanya nini? Nimepona. Mimi leo nitaomba Mungu kila mtu akajibiwe. Kila mtu akafanya nini? Akajibiwe, na lazima ujibiwe.